It's about that time tunakutana kwenye IG Live. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald. I hope kwamba uko fresh na karibu tena kutazama IG Live kupitia SNS, au sio?
Yes, karibu tena na tuko vizuri eh?
Yeah, tuko vizuri.
Yeah, tuko na afya njema, pumzi ya kutosha, tuseme asalamu alaikum kwa ndugu zetu Waislamu, lakini wale Wakristo basi Bwana Yesu asifiwe.
That's right.
Kikubwa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho wa show, na leo pia tuko na story nzito na ya moto pia kwa ajili yako, naamini hautajuta kubaki na sisi, au sio bwana?
Yeah.
Lea.
Sawa, point ya msingi ni kuhakikisha umesubscribe kwenye channel yetu ya SNS. Kama hujafanya hivyo, make sure unafanya hivyo kwa ajili ya kuendelea pengine kuipata show hii kila inapokuwa inapanda, lakini usisahau kuweka notification yako on ili uwe mtu wa kwanza kutazama IG Live. Na leo nitazungumzia swala la group kwa sababu tuna group la IG Live, so make sure kwamba unakuja huko and then tuungane na baadhi ya mashabiki ama uungane na baadhi ya mashabiki ambao tuko nao kwenye group la IG Live.
Yeah, karibuni sana kule bwana, kuko fresh na tunapiga msosi kwa pamoja siku moja moja.
Sio mbaya.
Tunakula yani vyakula nini?
Yeah.
Tende sana sana, juisi za tende.
Sawa.
Juisi za tende. Ni jangwa lile group letu.
Au sio?
Kwa karibuni jangwani.
Sawa, na kwa mabaharia wote vile vile big shout out kwenu nyie bwana. Maana mabaharia sasa hivi mna trend.
Kuna kitabu jua.
Mabaharia wa Buza.
Kuna kitabu cha mabaharia kimetoka na kina sheria na kanuni.
Yeah.
So kama wewe ni baharia basi kuna kitabu chenu ambacho kimetolewa. Hivi Buza kuna nini?
Bwana, inabidi tujiulize Buza kuna nini, kwa sababu stories za Buza zimekuwa ni story fulani nzito sana. Unajua sasa hivi mtu yote akizingua basi ni wabuza, akionekana mtu mshamba mshamba Buza. Sasa sijui Buza imekuwa na nini jamani.
Mabaharia wa Buza sio poa.
Mabaharia wa Buza sio watu wa mchezo mchezo.
Au sio?
Anyways, tumekutana tena, of course tuna furaha, we are so happy kuwa na nyinyi ama kuwatazama tena hapa kupitia SNS. Na leo bwana, unafahamu kidogo kamji kamesimama kako biza biza hivi.
Yeah, kweli kamji leo kamekuwa kana vitu vingi kidogo.
Yeah. Mji umekuwa na vitu vingi sana, nyimbo zimetoka, watu wanaoa na kuolewa. So unaweza kaona like imekuwa issue, I mean mji umekuwa busy.
Watu wanaachika, watu wengine wanaachika, wengine wanalia katika mitandao, wengine wanasingiziwa na vibendi, wanatabiriwa mema kwamba watu wana vibendi, wanafumaniwa huko mitaani.
Nani kaachika tena? Ambao hawajulikani.
Kwako imekuwaje wewe, tukio lipi ambalo kidogo siku mbili hizi umelifanya ambalo limekuwa kidogo lina make sense kwako?
Sawa. Mimi nafanya kila siku matukio, na matukio yangu ni kila siku ambao kuniona hapa SNS basi ni matukio yangu ambayo mimi nafanya kila siku.
Mtu wa matukio yani.
Ile ni tukio kubwa sana kwangu.
Au sio? Mimi na mengi ambayo nafanya pia kwa mtaani.
Share na sisi basi au?
Basi nitangaza neno la Mungu.
Hao ndo mambo ya kibaharia.
Natangaza neno la Mungu, sijua tena si wengine.
Anyways, unafahamu Harmonize amemuoa ama ameoana na Sarah rasmi, na hii ilikuwa tu ni uvumi, lakini sasa hivi kwa kinachoendelea inaonekana kabisa ndoa imefungwa na Sarah ni mke wake halali, sio kama mchumba tena.
Yeah. Yeah, kabisa.
Umeona eh? Utakumbuka alivishana pete kule Italy na ilikuwa ni story fulani kubwa, na kuna siku tulizungumza hapa baada ya Sarah kuweza kushare kupitia Insta story yake kusema kwamba I can't wait sijui September 6, unajua vitu kama hizo.
Yeah.
Na kweli tulihisi kwamba ni harusi kutokana na kile ambacho alikiposti, aliambatanisha na emoji ya pete.
Yeah. Na pete.
Kwa hivyo moja kwa moja tukajua moja kwa moja itakuwa ni harusi au vipi?
Yeah.
Na kweli harusi imetokea, lakini harusi hii imekuwa ni harusi ya tofauti kwa sababu imekuwa ni harusi ya siri sana.
Kabisa. Kimya kimya yani.
Kimya kimya.
Yeye unamfukuza mwizi kimya kimya yani. Haupigi mayowe.
Yeah.
Of course, lakini japokuwa wamefanya kimya, lakini tumeelewa, tumefahamu inafanyika wapi na matukio ambayo yalikuwa yakiendelea mule ndani, watu tumeyaona.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu ambao wameshare hizo manio kuhusu matukio mbalimbali ya harusi, picha, video.
Picha mbalimbali, videos na nini, yeah.
So tumeona japo ilikuwa siri.
Na mara ya kwanza kabisa watu walianza kuvumisha mara na mara nafungwa Mlimani City, unajua hizo.
Mlimani City, yeah.
Na kuna baadhi ya watu wakaanza kutengeneza mpaka vyeti feki vya ndoa. Yaani watu bwana, unajua tena social media.
Yeah.
Watu wakawa wanatengeneza vile wakasema kwamba hivi ndo vyeti vya ndoa vya Harmonize, I mean cheti cha ndoa cha Harmonize na Sarah.
Na ni kwa Rajabu na Sarah vimeandikwa.
Ikawa kina trend. Yeah.
Sasa sijui wamepata wapi vile.
Sijui inawezekana kama ndo venyewe ama sio, lakini sidhani cheti kinakuwa vile.
Ni ngumu sana kwa sababu unajua ni kwamba ni yeye Harmonize hawezi kuruhusu eti kama upige picha cheti cha ndoa alafu kiposti mtandaoni.
Yeah.
So pengine labda watu wameamua kuedit nini au ndo chenyewe.
True. Sijui.
Inawezekana pia.
Lakini cheti cha ndoa hakiwezi kuwa vile kwa sababu cheti lazima kina masuala sijui ya tarehe, yani vitu kibao, unajua.
Eti. Na yani kinakuwa kina
Kwani kuona cha Uncle Shamte?
mimi kionea.
Ulikuwa unakuja kuongea ujinga, ukuona cha Uncle Shamte? Mimi sina cheti, ukuona cha Uncle Shamte na Mama Dangote.
No. Unajua kitu kimoja ambacho labda tungependa kujua. Of course sasa tumekiona cha Uncle Shamte, Lakini maybe labda una uzoefu na cheti cha ndoa, pengine miaka mitatu nyuma ushawahi kuona cheti.
Basi ndo cheti inatakiwa kiwe vile. Of course nina uzoefu. Nina uzoefu kwa sababu nilikiona na tulizungumza hapa SNS kuhusiana na cheti cha ndoa cha Uncle Shamte. Na tumekutana na Uncle Shamte akatueleza kwa nini aliamua kuweka kile cheti Instagram.
Story yake naijua. Tawahadisia siku moja story yake, lakini si leo.
Anyways, sasa Harmonize kama tulivyosema ni mume halali wa Sarah na Sarah ni mke halali wa Harmonize.
Yeah.
Na harusi imekuwa ya siri sana na inaonekana Harmonize alialika watu wa karibu sana kwa sababu ukiangalia nimeona baadhi tu ya ndugu wa Sarah, na mimi by the way baadhi ya video ambazo nimeziona ni baada tu ya ndugu wa Sarah kutoka Italia walivyoanza kushare share.
Yeah, ndugu ni washikaji.
Kuna mmoja anaitwa nani sijui huyu aliposti kupitia Insta story na mimi nimemjua kupitia page ya Sarah, so ndo nikaanza kuelewa okay, kumbe tukio liko hivi na harusi hii inafanyika Serena Hotel
Yeah. Umeona sehemu tutasema Harmonize afunga ndoa ya Bomani.
ya Bomani. Sasa umejuaje kama ni ya Bomani?
Hivi Bomani, maana ninavyojua boma ni kwamba ni nyumba ambayo labda imetengenezwa alafu haijaisha.
Yeah. Haiwezi kuwa Bomani kwa sababu gani? Ukipita kwenye page ya Konde Gang hapa ndo walikuwa wanatoa update ya kile ambacho kwa kinaendelea. Wameweka baadhi ya picha za matukio. Kwa mfano umeona hii picha.
She kabisa watu wanatia dua hapa.
Hii picha naona wamekaa kwenye mkeka, naona hapa ni masuala tena ya ndoa.
Dua hizo Mashea kitu kinakuwa kinarasimishwa rasmi yani.
Si ndio? Yeah.
Tia suna hapa.
Na kuna hii nyingine ambayo namuonesha hapa, kuna babake Harmonize.
Suna.
Harmonize mwenyewe anafanya dua kama ulivyosema. Umeona? So unaweza kuona hii sio harusi tu ya Bomani, ni harusi ambayo imefungwa kidini kabisa.
Kwa hiyo ina maana Sarah tayari amebadilisha dini eh?
Kwani ilikuwa gani dini gani yule? Sarah ni Mkristo.
Bila shaka yule ni Mkristo.
Inawezekana alislim labda kusema.
Kaslim anapo hii tayari, kwa hiyo amemfuata mwanaume
Kwani hivi hakuna Sarah jina la Kiislamu?
Sarah. Of course jina si dini isipokuwa
Manake ukislim inabidi ubadilishe mpaka jina.
kweli. Sasa yule labda tumuite Maimuna eh?
Yeah. Sasa hilo la kwako.
Yani alivyo alitapenda litamfaa kidogo.
Anyways, sijui.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa kama wao wameamua kuoana, unaweza kuelewa pengine taratibu zimeshafuata na vitu vingine kama hivyo. Lakini swali ambalo limekuwa linagonga na kuwaumiza watu wengi ni kwamba kwa nini ameamua kufanya siri kwa hivi? Kwa sababu hajaalika media yoyote, umeona? Na tunategemea kwa sababu Harmonize ni zao la Wasafi.
Yeah.
Matukio kama haya tunategemea pengine media ya kwao ile ingeonesha.
Yeah. Kwa sababu anasema WCB for life.
Unaelewa? Yes.
Kwa hiyo ni mtu ambaye wa familia ile, yani yeye na WCB ni ndugu familia.
Yeah.
So pengine labda angewaalika Aiza, Diamond, nani ndugu zake na Rayvanny wale, kwa sababu si familia.
Yeah.
Ukiacha masuala ya kazi, wale ni familia. Kwa kama ni familia, basi tukio la harusi, iwe ni msiba, iwe ni sherehe yote, familia yako lazima utaialika.
True that. Lilikuwa linawagusa moja kwa moja.
So kwa nini?
Na kingine ni kwamba unajua sasa hivi Diamond unajua yuko na ratiba zake na nini, lakini unaweza ukapata picha kwa uzito wa tukio la harusi.
Au mwakilishi yoyote labda.
No, sio mwakilishi, yani kwa uzito wa tukio la harusi. Ina maana kama ungekuwa umejiandaa, kama kuna mawasiliano mazuri, ina maana wangeandaa mapema kwamba waangalie siku ambayo pengine wote watakuwepo ndo wapange hiyo tarehe ya harusi, kwa sababu kuna haja gani ya kukimbiza harusi kama watu wengine hawapo?
Ya kweli. Ya kweli. Unavyozungumzia uzito tukio la harusi, labda nikandamizie hapo.
Ndio, weka
Harusi ama ndoa ni kitu kikubwa sana.
kabisa.
Kuna mtu anasema kwamba yeye katika maisha yake ana sherehe tatu: kuzaliwa, harusi na kufa.
Yeah. True.
Unajua zile. So issue ya harusi au issue ya ndoa ni issue ambayo kikweli ni kubwa na ni baraka.
Yeah.
Hata Mwenyezi Mungu pia anaibariki. So tutegemea kuona familia yake hiyo ya WCB, pengine wachache wawakilishi au wote wakaenda kwa support pale.
Lakini yeye kwa hawajaweza kutokea sasa, sijajua kama aliwaalika ama kimetokea nini, kwa sababu hata social media wao wenyewe kumpongeza hatujaona kitu kama hicho.
Hiyo itakuwa hawajawalika hiyo. Hawajaalikwa.
Hajaalikwa, umejuaje?
Sasa wamesusa. Mimi siwezi amini kama wamesusa, itakuwa hawajaalikwa.
Sijui wao ndo wanajua ukweli. Lakini Esma aliweza kuandika kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram.
Shughuli si yao.
Kwanza aliweka picha za picha afu ameweka post fulani hivi akasema, naona leo watu wanaoana, ila huu mwaka nahisi umekuja vizuri, watu hawataki mchezo na couples zinaongezeka. Kata mti, panda mti, kata mti, panda mti. Basi inshallah. Umeona? Sasa kilichofuata hapa ni povu zito, watu wakaanza kumtukana.
Wewe mwenyewe mwaliko kaukosa.
Akasema wewe umekosa mwaliko, unaanza kuandika caption zako za kiwaki na vitu vingine kama hivyo.
Kaukosa wewe.
Kama imekuuma, unajua vitu kama hivyo tena. Na Esma unajua tena na alivyokuwa ana maadui wengi social media.
Ya kweli kabisa. Pengine kweli upya mwaliko ameukosa. Kwa hiyo ameona labda ampongeze tu kule nini. Maana sio poko sa mwaliko.
Ya mwaliko wa mnuso tena. Unajua sio tu mnuso, kuna ile heshima, unajua.
Kweli.
Yeah, kuna ile heshima ya kwenda kama kijana, unajua first born na nini, kwenda kumsupport.
Ya ni kweli.
Umeona eh?
Hivyo yani. Na chingine ukizungumzia mwaliko ni kitu muhimu sana. Ukiacha tu heshima, lakini mwaliko kwenye harusi, nikisema mwaliko wa harusi, watu wengi wanaelewa kwamba harusi na nini ndani yake.
Yeah. Twende.
So ukikosa kualikwa kwenye harusi, unakosa punje.
Punje.
Punje za mchele.
Sasa nafikiri punje ilikuwa na umuhimu sana kuliko utu.
Autu kweli zaidi. Anazungumzia chombeza chombeza za mwaliko.
Ah, wewe si ndo mambo yako, yani kwa wewe mambo yako Eh.
Ah, sio mambo yangu mimi. Wanaelewa pia mabaharia. Chombeza chombeza za mwaliko.
Alafu kwenye harusi unajua mnakutana na vingi, unajua.
Yeah, kweli. Yaani harusi unajua tukio ambalo labda linajumuisha watu wengi, mengi huzaliwa pale, huongeza marafiki, lakini pia ambao wako single wanapata wapenzi, wanapata wanawake hapo po wake, wanapata waume.
Yeah. Eh, ndo hapo. Ndio. Kama wewe unavyosubiri harusi itokee.
Ya nani ya kwako eh?
Sasa yangu inategemea ni ya nani.
Of course kwenye harusi niongeze marafiki tu.
Ah.
Umeona?
Ongeza marafiki.
Niongeze marafiki. Sijasema nipate nani mwanamke au nini, niongeze marafiki.
Mbona una edit sana hiyo kauli?
Kwa hiyo fanya kweli ndugu yangu ili nije katika harusi yako, niongeze kidogo marafiki ili mambo yaende kwa sawa.
Sawa basi. Aha.
Lakini nakuomba kitu kimoja kwenye harusi yako, naomba usiwanawishe watu mafuta ya kula.
Sawa. Sasa ndo nini mafuta ya kula ndo yanakuwa nini?
Yaani ni kwamba kuna watu kwenye harusi fulani baada ya kifika muda wa chakula, baada ya kuonesha watu maji, wanaonesha mafuta ya kula, alafu chakula ni mafenesi.
Yeah.
Kwa kila fenesi na mafuta yanakuwa mambo vizuri sana.
Ya harusi ndio itakuwa ya kwanza kuisikia kwako. Anyways, kwa kilichofanyika bwana, tumpongeze Harmonize, lakini unaweza ukapata picha kwa baadhi ya video ambazo tumeziweka hapa SNS, ukaweza kuona ukumbi ambavyo the way ulipendeza, yani walivyoupamba vizuri na Harmonize mwenyewe alivyovunja magoti kama yote humo ndani, kwa sababu kuna sehemu pale anamvisha sijui pete ya ndoa ile, kavunja goti kama lote, alafu kuna sehemu akawa anamwimbia.
Yeah. Yeah. Yeah, yes. Huko anaimba.
Umeona the way ambavyo waliandaa mazingira fulani hivi, walitisha sana, unajua, yani pamependeza sana, so mchezo.
Achela. Moja kati ya kitu ambacho watu wanakizingatia katika harusi, hata muonekano, mavazi, vipi ukimcheki Yamo na Sarah ile Shela, ile suti nini?
Yeah. Wametisha. Inaonekana hela pesa imemwagwa pale, sio mchezo.
Anasema zile nywele sio poa, zile nywele zile barabara.
Za Harmonize. Sasa zile aliingia nazo Ikulu sembuse kwenye harusi.
Barabara kweli kweli yani.
Zilienda Ikulu kwa Magu zile ujue. Alienda nazo Ikulu, so sembuse harusi mzee.
Kajipanga nazo. Au sio? Bana.
Lakini nimependa kiusafiri kama kibaskeli fulani. Naona hizi ni tamaduni za Kiitaliano sasa ziliingia hapa. Umeona hiki ndio alikipanda Sarah na Harmonize.
Yeah, kweli. Guta hilo mzee, au kama guta fulani lakini sio guta.
Kama guta, lakini hizi harusi za Kiitaliano sana sana unakuta wanafanya mambo ya uzungu mwingi yani, unajua.
Guta ambalo limeendelea. Hilo mzee kishika moto hilo kwenye barabara. Hapa na nani hiyo. Sasa bwana, kuna baadhi ya watu hawaamini kama ni harusi. Kwa sababu huyu mmoja huyu nimepitia maoni ya wadau wengine mtandaoni, huyu anasema anayamini ni kiki ya wimbo.
Kwa nini?
I like hapa kwamba kuna wimbo Harmonize anauandaa, wewe ni kiki ya wimbo.
Haiwezi kuwa kiki kwa sababu gani?
Eh?
Ukiangalia zile video ambazo mandhari inavyoonekana, unajua kuna mtu akiona shoot video, kwa sababu unaona kabisa pale kuna ile video Harmonize kashika mic anamwimbia Sarah, umeona eh?
Anaimba kabisa eh.
Yaani tungeona labda ni matukio tu ya kawaida, lakini hakuna vile vitendo ambavyo vinaashiria kwamba hili ni tukio ambalo la hapo kwa papo, sio la kuigiza.
Yeah, kweli. Bado kuna wengine wanakuwa hawaamini tena, anasema ndoa inataka kufanana kama ya Dogo Janja.
Umeona? Na Arinoa
Nani aliona wazazi wa Makonde jamani? Sisi wazazi wapo.
wapo, babake kaonekana, mamake Sarah kaonekana. Sasa unataka wazazi gani jamani?
Kwamba ndoa hii kama ile ya Dogo Janja. Kwa hiyo hawajaona wazazi eti watu bado wanahisi kabisa eti wazazi wa Sarah tunahitaji kuwaona.
Amna, haiwezi kuwa. Haiwezi kuwa.
Mamake Sarah na nanio, watu wanasema hawajaona wazazi wa Sarah.
Oho.
Kwa hiyo bado watu hawaamini, yani watu matomaso.
Sawa. Ukiacha hivyo, kilichonishangaza nitakurudisha nyuma kidogo kuhusiana na mwaliko. Nimeshangaa Dora rafiki yako kaalikwa. Kaalikwa Dora naye kaposti kwenye Instagram afu kaandika Jesh and Sarah's wedding. Umeona? Afu amepiga picha hapa kwenye mandhari fulani vya amazing kabisa, na kuna nyuma kuna picha za kina Harmonize na nini, yani waliandaa mazingira fulani hivi. So kama Dora ameweza kualikwa, mtu baki.
Sasa hapa napata kitu. Napata kitu.
Unaweza ukajiuliza inakuwaje familia ya karibu imeshindwa kuhudhuria?
Baada ya kumzungumza Dora nimekumbuka kitu kimoja. Unajua Dora na Lamata ni wapo karibu sana, ni mtu na sister yake, si ndio?
Yeah.
Alafu Lamata na Harmonize ni washikaji sana.
Ah, kwa inawezekana mgongo wa Lamata.
Yaani hivyo yani. Kwa hiyo Harmonize pengine amechukua wale watu ambao wajua marafiki wa karibu na vitu kama hivyo, kachagua chagua. Kwa hiyo sikuta labda Dora ameenda hapo kupitia mgongo wa nani? Wa Lamata. Kwa sababu Lamata na Harmonize ni washikaji wa karibu sana. Mtu na sister yake yani.
Ah.
Anamsupport, anapost kazi zake nini.
Okay.
Lakini katika hayo yote kamati ya roho mbaya haijakaa nyuma. Kamati ya roho mbaya anasema kwamba kamati ya roho mbaya ishasema mtaachana tu.
Wanasema nini?
Watu wenye roho mbaya zao. Anyways, unafahamu tena ni maneno ya watu ambao siku zote wamekuwa wanapenda kuona watu wanaharibikiwa kwenye mambo yao. Lakini tuseme tu hongera kwa Harmonize kwa sababu unafahamu swala la ndoa sio jambo dogo, umeona. Lakini leo kama ulipita kwenye page ya Konde Gang, wao ndio walikuwa wanatoa updates kama nilivyozungumza mwanzo za matukio yote. Na inaonekana kabisa kwa sababu kuna hii moja imeandika unforgettable day, na hapa inaonekana yuko Harmonize, alafu kuna Sarah pamoja na mamake Sarah, kama wanasikiliza kitu hivi, unaelewa?
Yeah, wapo wazazi wake jamani.
Kama mawaidha fulani ya shehe, umeona?
Labda tumuelewe tu, mamake Sarah yupo, babake Harmonize yupo. Kwa hiyo familia zote mbili zipo.
Yeah.
So kama roho mbaya unasema eti anacheka ha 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 ha. Eti kuachana kupo pale pale. Umeona eh?
Yeah.
Kwa hiyo tunasema ndio imefanyika, lakini kama kamati ya roho mbaya wamekaa chini na kusema kuachana ni pale pale, kupo tu.
Yeah.
So jamani, sometimes inapotokea kitu kama hichi inabidi tumpongeze kwa sababu ndoa, wasanii wengi tumeona wanashindwa kulitimiza issue ya ndoa, kutimiza ahadi ya ndoa, wengi wanakuwa wanashindwa, wanaishia tu kwenye issue ya pete, uchumba, hivyo wanaachana.
Maneno ya waja tena. Yeah. Okay.
So ni wasanii wachache sana ambao tukio la ndoa wamelikamilisha. So kwa Harmonize kama amefanya hivi leo, tumeona kabisa amemuoa Sarah na ni mke wake halali.
True.
Sasa hivi shemeji yetu tumeshaoa sisi huko Italy. Kwa hiyo ni issue ya kumpongeza sana ise.
Lakini najiuliza kwa nini Harmonize amekuwa kama hili tukio analiogopa ogopa fulani hivi, kwa sababu utakumbuka hata posti ambazo tulizungumza hapa alizishare mwenyewe kupitia account yake ya Instagram, aliandika sijui I can't wait, sijui God is good, alafu kunasema sijui starting my new life soon.
Yes. Can to air. Yeah, hivyo eh. Yeah. Soon.
So zimepostiwa siku moja kabla ya ndoa, umeona?
Yeah.
Alafu zilikaa kama dakika chache akazifuta, hazikukaa muda mrefu, kama dakika 10 hazikufika akazitoa.
Kama yeah, hata akatoa.
So unaweza kuona ni mtu ambaye like amekuwa pengine sijui alitaka kulifanya ile tukio liwe na usiri kiasi gani na nini maana ya kufanya hivi, kwa sababu unaweza kaelewa ndoa sio siri, unajua ndoa siku zote unasema ndoa ni jambo la heri na baraka.
Sasa mimi hapa nawaza vitu vingi sana hapo ujue. Nawaza sana. Pengine kama angesema alifanye liwe la wazi, labda azialike media ziende pale zikachukua matukio.
Sio tu media, unajua kuna ile yani kwa sababu wao wenyewe hawajaposti Harmonize, labda kama atakuja kuposti baadaye, lakini mpaka harusi imemalizika hatujana, hakuna post ya Harmonize isipokuwa Sarah ambaye yeye ameposti baada ya naona mambo yote kuisha, ameposti baadhi ya video ambayo inamuonesha kuna nyingine yuko na Harmonize, umeona?
Kimya kimya. Yeah. Au pengine maamuzi tukaamua kuona afanye kimya kimya. Yeah. Ni njia nzuri pia unaweza kuitumia ndugu yangu. Ukafanya kimya kimya.
Ni waza mimi tu.
Au wewe ni hatua nzuri kwa sababu unajua sio lazima mpaka utangaze. Pengine ameamua kwa sababu amefungua kurasa mpya, sasa hivi tena ni mume wa mtu yule.
Yeah.
Umeona ni mume wa mtu.
Sawa.
Kwa hiyo labda ameamua kutumia njia hiyo ya ukimya ukimya tu.
Sawa, tuache wenyewe watakuja kueleza ni kwa nini pengine WCB hawakualikwa kwenye hiyo sherehe. Tutaweza kufahamu kama wataona kuna haja ya kufanya hivyo. Au vipi? Unaona mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini nikukumbushe kutazama IG Live nyingine hapa hapa SNS next time. Lakini unachotakiwa kufahamu vile vile SNS tupo Instagram, Facebook na Twitter. Instagram tunatumia Simulizi na Sauti, na Twitter hivyo hivyo pamoja na Facebook. Mimi naitwa Crazy_Favors IG, anaitwa Esco_Donald.
Esco_Donald kutokualikwa mzee.
Kama umemind hivi kisa umekosa mwaliko.
Asa. Punje.
Kadi sema inauma, ukikosa kadi inauma ujue.
Punje afu unaonesha pale nje unachunga chungulia hivi. Umeona?
Anyways, we love you so much. See you guys next time.